Karibu tena kwenye burudani zaidi. Hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Masi. Nimepatana mzee mzima hapa Kimbikimbi, Kanyonga Kanyonga, tunaenda hivi, tunapitia hapa, tunaingia.
Yo man.
Leo tumempata hapa mzee, yuko mzima, ako na furaha mpwito mpwito.
What's up nigga? Yo man.
Vipi Kimbikimbi?
Ah, niko sawa.
Uko fiti?
Ai.
Demu yako naona ameacha huyu.
Hivi Mungai.
Naam.
Nasiamuache. Nasiamuache. Nasiawache.
Kuna siku ulijipigia debe sana.
We, unajua wanaume wanaringianga wasichana wazuri. Hata msichana mwenye anaringia kijana wa mtu. Fikiria huyo kijana kuna watu wanamtamani mahali. Hata wewe mwenye unaringia hivi Mungai, ujue Kimbikimbi ako mahali anammezea mate mbaya. Hey. Mimi hivi akikuja kwangu sio mtu wa kuosha vyombo, juu kuna kucha refu.
Uko ready?
Vyombo ni kazi yangu. Sio mtu wa kupika ugali juu hawezi pika ugali ngumu kama ya Wajaluo. Hiyo kazi ni yangu. Mimi ni kutoa mbegu na yeye anyonyose tu. Kuosa ataosewa. Juu akiosa mtoto na hiyo kucha si atakuwa na mtoto.
Eve Mungai ni mali safi, mali safi Chito.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa nini unafikiria kwamba Trevor labda wameachana? Nini haswa inafanya haya mambo? Na kuna wengine pia wanammezea.
Si nilisikia ndani ya mtandao. Hiyo kitu yote siko kwa mtandao.
Naam.
So mimi Trevor ni rafiki yangu, Eve pia ni rafiki yangu. Lakini chenye najua Trevor ndiye ameniingilia sana. So lazima ni revenge.
Amekuingilia kivipi?
Trevor amechukua demu wa Facebook, mpenzi wangu, ule anakuanga kienyeji mwenye anakuanga na kili kidogo. Ule mwenye ajielewi.
Naam.
Sasa yeye demu wa Facebook, unajua ujinga yenye demu wa Facebook anafanya, ameona Eve ameshawacha Trevor, akadhani Trevor ako na pesa. Trevor hana pesa, pesa ni ya Eve.
Kivipi walikuwa wanafanya kazi pamoja?
Lakini mwenye ako na share kubwa ni Eve.
Wote wako na share 50-50.
Basi wagawe 50, demu wa Facebook aibe na huko, mimi pia niibe na huko.
Lakini Trevor alidai kwamba channel ni yeye alifungua na ndo manake amebadilisha jina kila kitu, akasema Eve Mungai hakufungua channel, hakufungua Facebook, lakini walikuwa wakiwork pamoja. Kwa nini haswa mambo kama haya yanatokea katika masuala ya ndoa ya wapenzi?
Unajua Eve Mungai ni jina kubwa hata saa hii, hata Trevor anajua. Hiyo channel ya Trevor kuna mahali inaenda.
Lakini sasa inakula vibaya sana.
Sababu ya hii scandal yao ina Eve ikipoa. Eve akifungua channel leo itapita ya Trevor. Sababu Eve ni jina kubwa, Eve watu wanampenda, Eve ni msichana kuna roho mzuri, Eve ni msichana hana ubaguzi. Siwezi sema Trevor sana juu mimi Trevor nimemuona mara moja moja. Na unaona mimi naambia Eve Mungai na Trevor, maisha ya ndoa ni safari yenye once umejitumbukiza kwa maisha ya ndoa unaamwanga liwe liwalo unless otherwise.
Kama mbaya ni mbaya.
Yeah. Na ukiamua kuwacha wacha. Hata si tupate nafasi. Kuna msemo inasema ukiona kitu imeshinda mwanaume mwenzako wewe uwezani nayo. Ukiona kitu imeshinda mwanamke mwenzako wewe pia uwezani nayo. Lakini unaweza kujaribu mahali haijasiae, mahali hana scandal. Eve anijaribu tu kidogo, anipatie hata nafasi ya mwezi 3 tu kama tunaangaliana. Unaona? Sababu mimi nimeshachukua demu wa Facebook, hata demu wa Facebook anataka Trevor. Niliona juzi wakichat na Trevor.
Anakuepa tena.
Sasa ule hata kama ameniepa, si nichukue hivi mwenye ako na pesa. Ama
Unataka wenye wako na pesa.
si ako na pesa kama mimi?
Uko na pesa.
Kwani sina? Kwani natembea uchi? Sasa Trevor ananishinda na nini?
Bidhaa tumeona Eve kutoka waachane na Trevor hajawahi ongea. Yeye Kenya anafanya ako kule, ako vacation kule Dubai anapiga akiwa ako sawa.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Wacha waongee, wewe wapige tu na success. Pa! Unajua gari ya Eve Mungai sasa yenye ako nayo limousine.
Si gari ilikuwa ya Trevor. Trevor alichukua.
Wachana na hii gari dogo ya BMW hii. Hii ni gari.
Ni gari sababu ya
Bwana Eve sasa kuna pesa kuliko huyu mtu bwana.
iko wapi pesa?
Hauwezi jua juu hawezi kuja kuhesabu pesa kwa macho yako. Ah, mnande. Toka hapo hivi. Toka ama tukurarue.
Wewe unasema ako na pesa mingi kuliko Trevor.
Nyinyi ndio mnatudanganya Kenya hii tuna toka hapo bwana Mnandi.
Ongea, ongea, ongea.
Wewe saidia mbuzi tu kukula nyasi. Saidia mbuzi kukula nyasi.
Ugali uende ukule juu supu na mboga iko kwa tumbo. Yeah. Okay, sasa tulikuwa tunasema Eve Mungai ni mtu mwenye amejipanga na siwezi ongea mingi. Akitokea kwa kiwanja kama mtu minda, lakini niko na Salini, sitaki mambo mingi ya madoadoa. Lakini ningemhurumia, ningemchukua.
Tumeona kwamba akidai kwamba yeye hawezi tokea post kitu yote kwa mtandao, wacha wenye wana post wa post, wengine wadaisha kwamba ni labda ni kiki, manake channel yao tukiangalia hapo nyuma haijakuwa ikipata views. Labda ni kiki wanachezea Wakenya.
Eve Mungai ni mjanja. Unajua wakati mambo imekuwa moto sana, kitu ya maana unanyamaza tu. Unaona? Yu akibishana na Trevor, wakiwa wanabishana, watakuwa ni kama wajinga. So Eve anafanya, mimi naona anafanya kitu mzuri. Kitu mkubwa sana ni kunyamaza na kutazama. Juu kila kitu inamfikia.
Naam.
Unaona? Saa Eve ni msichana msiri sana. Tena kuna akili mingi hata kuliko huyo jamaa mnaita Trevor.
Trevor already asha introduce. Kuna msichana ambaye ameonekana naye wakikisiana kwenye online.
Sio mbaya, sio mbaya. Mwanaume ukiachwa unakubali kuachika na unatafuta mwingine una replace. Unaona?
Kwa hiyo uko sawa.
Si yako sawa, amesha replace. Si hata hivyo very soon ata introduce mtu wake.
Kwa hiyo huwezi waambia labda warudiane ama wakae chini wa solve kila kitu.
Si unajua Trevor, unajua msichana ili akuache, maybe hauna akili timamu ama uko sawa kwa kitanda au mrudhishi.
Au ni Mkisii?
Unaona? Nakwambia ukweli. Sasa hivi ajaribu Mjaluo. Hata kama sio mimi, ajaribu Mjaluo juu Waluo naye kazi yao ni kusuta tu. Akipata Mjaluo kwa mfano sasa hivi akipata mtu kama Kamau hivi.
Ako sawa.
Akipata mtu kama Kamau, tall, black, dark, blue, yellow, like this man. Kamau atamfikishia mpaka kilindini. Na hata akitaka short round kama mimi, mbona nitamfikishia kilindini? Unajua mboga moja pia hufai kukula kila siku, utaara. So unachanganya mboga kidogo kidogo.
Unajaribu kumaanisha nini?
Trevor pia toka na hiyo mboga. Sasa hatuwachie tuchanganye hata sisi na nyama.
Kwa hiyo hata ukipata mwingine utachanganya.
Kwa sahi sina.
Ukishapata Charlene Ruto utachanganya.
Sahi Charlene Ruto unajua ni msichana. Siwezi mdescribe.
Simba.
Charlene Ruto ni angel of my heart. Sasa unajua demu wa Facebook tulikuwa tunafaa tuende na yeye vacation sio Mombasa, Zanzibar.
Mombasa.
Lakini hiyo vacation tumepostpone, tunaenda na Charlene.
Umeshamtoka hivyo.
Mimi familia ya Raila Odinga itanisimamia kwa ndege ya kwenda na kurudi. Familia ya Rais William Ruto itatusimamia kwa nini? Unajua mwenye atakuja, hiyo ndio maana baba na Ruto walikuwa wakichunga ng'ombe huko.
Naam.
Museveni ametoa ng'ombe. Are you getting that right?
Naam.
Museveni anatoa ng'ombe. So round hii Kenya tuko imara.
Mko sawa sawa.
Luo versus Kalenjin, tap, tumesikana raundi tena.
Anazidi kutuma ombi lake kwa Charlene Ruto, anaitwa Kimbikimbi. Tunaona kama mambo itakuwa sawa, kama atamkubali atakubali hasla.
Lazima akubali ama ajue sisi ni Wajaluo.
Naam, asante sana
Tutaenda kwa wachawi, tutaenda kwa waganga, tutaenda kwa warogi, tutaenda kwa maombi, tutaomba Lake Victoria, tutaomba Indian Ocean mpaka tumpate.
mpaka umpate. Asante sana Kimbikimbi kwa kuweza kuzungumza na sisi. Asante sana mpenzi mtazamaji, kwa heri kwa sasa.